Hapa mjini Goma, jiji lililo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzunguko huu ambao hapo awali ulikuwa maarufu umekuwa eneo la mzozo unaogawanya watu. Kimsingi, maonyesho haya ya picha za ukatili zinazoonyesha vita na mauaji ya watu wengi hapa jimboni Kivu Kaskazini. Samuel Nzigaere, mashuhuri na mkazi wa jiji la Goma, anatueleza kuhusu kumbukumbu zake za mzunguko huu kabla ya mabadiliko yake.
C'est vrai, tulikomala na ile rond-point, ile mzunguko iko kati ya mzunguko ya mji wa Goma ya tokea zamani, na ni mizunguko yenye iko kabisa njia ya kupitia ndani ya mji wa Goma. Mtu alifika Goma wakati wa zamani alikuwa anapenda pite kwa ile mzunguko, ilikuwa mzunguko inajulikana na njoo inapatia picha mzuri ya mji wa Goma. Kweli ilikuwa napana zamani kabisa ya mji wa Goma.
Baadhi ya watu wanaona ni vyema kuweka hizi picha mahali pake ili kuvutia jumuiya ya kitaifa na ya kimataifa, huku kwa wengine zikiwa zinazua hofu.
Zinaniletea oga tena zinaniletea huruma sana. Ni vizuri ibakie hapa juu samwa itasisimua tena zamiri ya wakuu wa nchi waone kama tena wataongea juu ya kutuliza hii mavita. Vraiment tunaona ni vya huzuni sana.
Ndiyo, ni vizuri kuweka hizo picha ambazo mnaona hapa, sababu viongozi wa sasa kama zamiri zao hazijakuwa presse, hawatendi kitu.
Hizi picha ziziko nyuma yangu zinaleta woga sana. Wakuu viongozi wazitoshe, juu tushaona na watafuta gisi tunaweza amani kule kwa mawashi kunafanyika.
Hapo awali, mzunguko huu ulikuwa na jina la Benki ya Maendeleo ya Nchi za Maziwa Makuu. Kulingana na mchambuzi huyu wa masuala ya kijamii kutoka jiji la Goma, jina hili limepoteza maana yake kwa sababu ya uasi unaoungwa mkono na baadhi ya mataifa ya Maziwa Makuu.
Nafikiria kama ni mzuri sana sana zaidi hiyo picha kukuwa pale, kwani inaonesha kwa raia yote hiyo vitu vibaya vinapitikana fasi yote. Nafikiria hiyo mzunguko banaita BDGL ilikuwa inaonesha ukutanisho ya mainchi, umoja ya mainchi. Sasa kama batu batumike pamoja, inabidi kutafuta jina ingine me, lakini kwangu sio hiyo njia lazima kabisa, kwani tunapasha kutumika juu hiyo mainchi zote tena Rwanda, Uganda, Burundi zitumike tena pamoja.